Karibu ewe ndugu mpendwa mtazamaji kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha mahojiano ndani ya Africa Inland Church Tanzania Kizota mjini Dodoma. Siku hii ya leo tumeweza kutembelewa na mwanadada mmoja kutoka kwenye kanisa hilo la Africa Inland Church Kizota Dodoma. Labda tuweze kumuuliza jina lake nani huyu mgeni wetu siku hii ya leo.
Naitwa Bukela Sweya, nimemaliza chuo cha udaktari mwaka jana na sasa hivi natarajia kuanza internship mwaka huu.
Aha, umeweza kusoma udaktari ndani ya miaka 5 mpaka muda huu. Je, uliwezaje kuweza kubalance masomo na mambo ya dini? Vile vile kumtumikia Mwenyezi Mungu ni jambo la hiari kabisa na jambo la lazima kama Mkristo.
Wakati mwingine kweli inaweza ikawa ni ngumu, lakini kubalance pia inawezekana kwa sababu sio kila wakati utakuwa unasoma. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuweka priorities zako vizuri. Kuna wakati mwingine itabidi ujinyime vitu fulani. Kwa mfano tunajua kwamba movie ndio waga inakula sana muda wa vijana, sijui kutoka kwenda sijui wapi wapi. Kwa hiyo unakuwa sasa unatumia huo muda kusoma badala ya kufanya vitu vingine, ili muda wa kumtumikia Mungu kama kanisani, unakuwa na mazoezi ya praise, unaweza kwenda kama kuna mikesha hii unaweza kwenda, kwa sababu unakuwa unapunguza vitu vingi, unakuwa sasa unachagua vitu baadhi vya kufanya. Kwa hiyo ndio iliweza kunisaidia kuweza kumtumikia Mungu, lakini pia bado kusoma.
Aha, tumeweza kuona vijana wengi kutoka makwao wanakuwa wanaabudu Mungu asubuhi na jioni, lakini wafika kwenye taasisi za elimu wanakengeuka. Hii ikoje kitaalamu?
Ni kweli kwa sababu haswa waga ni company ndio huwa inasababisha hiyo kitu, kwamba unakuwa kweli umetoka nyumbani kwamba ulikuwa unamtumikia Mungu, lakini ukipata watu chuoni ambao wenyewe hawana huo moyo kama wa kwako, lazima tu utafata njia nyingine. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni zaidi huwa ni company ndio huwa inasababisha vitu hivyo kutokea.
Labda nikuulize, kampani yako ilikuwa na watu kina ni kampani yako ilikuwa na ya aina gani ilivyokuwa chuoni? Labda watu walikuwa wanakuzunguka.
Mimi haswa kampani yangu ilikuwa ni watu nao sali nao fellowship na watu wa kanisani. Ukisikia labda nimetoka out, basi huwa ni watu wa mle mle kwenye fellowship. Ndio ilikuwa kampani yangu mimi.
Aha, kutuweza kusikia mambo kadha kadha kama ulikuwa mwenyekiti wa TAFIS. Je, uliwezaje kumanage mambo haya ya uongozi na kusoma ndani ya miaka 5?
Haikuwa rahisi kwa sababu yani kwenye mawazo yako inabidi uwaze ni vitu vipi vya kufanya ili fellowship iweze kwenda, na wakati huo huo inabidi na wewe pia ufocus kwenye masomo yako. Lakini nilimwomba Mungu anipe hekima na Roho wake pia Mtakatifu akawa ananisaidia. Kuna vitu vingine nilikuwa sihitaji kutumia nguvu nyingi sana, pia kushirikiana na viongozi wengine. Unajua kiongozi kama kiongozi akibeba majukumu mwenyewe inakuwa ni ngumu sana, lakini akiwa anawashirikisha viongozi wengine, sio lazima mwenyekiti afanye kila kitu. Kuna katibu. Kwanza mwenyekiti kazi yake tu ni kutoa maagizo, mwenyekiti ndo anayetakiwa kufanya. Kuna viongozi mbalimbali wapo. Kwa hiyo hata kama nina majukumu ya kimasomo, sio lazima mpaka labda niache masomo yangu au niache kusoma nifuatilie hii. Mimi naweza kufanya kwa nafasi yangu, lakini vitu vingine namwambia tu katibu ananisaidia. Na uzuri ni kuwa na viongozi wasaidizi walikuwa yani wana ushirikiano sana, niliishi nao vizuri. Kwa hiyo sikupata shida kabisa. Ilikuwa nikiwa na wazo ninawaambia kwa namna ambavyo wanaweza kufanya, walikuwa wanafanya. Kwa hiyo ndicho kilichonisaidia.
Aha, labda nikuulize swali moja. Je, unaweza ukawashauri nini vijana ambao wametoka makwao wakiamini Mwenyezi Mungu na kufika chuo kikuu wakaanza kukengeuka au kuacha maadili ya kusali?
Labda naweza nikawashauri tu kwamba unajua ukiwa chuo unadhani kwamba maisha ni hapo hapo tu, yani kwamba mtu hajui kwamba kuna wakati utafika atamaliza, ataondoka na maisha, ataendelea na maisha kama yalivyo maisha. Hasa mtu unakuta anakuwa anasikiliza marafiki zake, wakati ukishamaliza chuo kila mtu anaenda njia yake. Labda tu niseme tu kwamba yani wawe na maamuzi mazuri.
Yani wachague kampani yao vizuri, wamweke Mungu kwanza, kwa sababu Mungu pekee ndo anaweza kutusaidia. Unajua, unaweza ukamaliza chuo ukadhani kwa vile nimesoma maisha yangu yatakuwa mazuri, lakini huwa haiko hivyo. Mambo ni mengi, unaweza ukamaliza chuo ukawa unahangaika na kazi, unaweza ukapata kazi lakini bado ukawa unapata changamoto hapa na pale, fedha yako hata hauoni maendeleo yake. Lakini unavyokaa vizuri na Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu ndo anayetufundisha kupata faida. Kwa hiyo unavyokaa vizuri na Mungu, Mungu mwenyewe ndo anayeongoza hatua zako zote. Hawezi akakuongoza akakuelekeza njia ambayo sio ya mafanikio. Kwa hiyo tukikaa vizuri na Mungu, hata tukimaliza chuo, Mungu atafungua milango. Hata kama sio kupata kazi, anaweza hata akakupa wazo la kufanya na akakupa uwezo wa kufanya vizuri katika hiyo kitu ambacho utakifanya ili uweze ukapata mafanikio. Kwa hiyo kumtegemea Mungu na kumtumikia Mungu sio hasara, ni faida kubwa sana. Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema. Kwa hiyo tu ni waasa tu kwamba tuendelee kukaa ndani ya Mungu.
Aha, najua wewe ulikuwa ni mwenyekiti vile vile, nadhani asilimia 99 ulikuwa unatumia muda wako mingi sana kwenye kusoma Biblia na kuomba. Naomba uambie mistari miwili mitatu kwa vijana namna gani mistari hii iweze kuishi katika huu mwaka 2022.
Okay, labda mimi niseme kwa mstari wangu mimi mwaka jana tulivyokuwa namaliza mwaka wangu wa masomo, nilikuwa nimesimamia kitabu cha Danieli sura ya 11 mstari wa 32b ambayo inasema kwamba wamjuao Mungu wao watatenda mambo makuu. Kwa hiyo mimi hiyo ilinisaidia kwa yani ile kuwa na kumtegemea Mungu, yani kwa sababu neno la Mungu ni hai, lina nguvu na linafanya kitu. Yani sio neno la Mungu ni hai na kitu kikiwa hai kinakuwa na matokeo. Kwa hiyo unaposhika neno la Mungu inaongeza imani yako. Kwa mimi hilo neno lilinisaidia pamoja na kuwa na changamoto nyingi, lakini nikikumbuka huo mstari najua kwamba lazima kwa vile namtegemea Mungu nitakuwa hodari na lazima nitafanya mambo makubwa, na kweli niliweza kumaliza vizuri. Lakini pia mstari mwingine ni kutoka Mhubiri sura 12, inasema kwamba kuna mstari pale unasema kwamba mtumikie vijana, kwamba tumtumikie Mungu wakati bado tuko vijana, kabla siku hazijaja zile mbaya na tukawa wazee tukawa tunashindwa hata kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ilinisaidia kuwa na ile kujua kwamba sio kila wakati nitakuwa na nguvu kama hizi, sio kila wakati nitakuwa na, yani nitakuwa kijana kama nilivyo sasa hivi, na nafasi pia za kuweza kutoka hapa unaenda labda sehemu fulani, unaenda kwenye ibada sehemu fulani, unaenda sijui kwenye mkesha wapi wapi, yani bado nina nguvu. Kwa hiyo huo mstari unanisaidia hata sasa hivi kwamba nakuwa na ile kwamba nikiwa nafanya kazi ya Mungu nafanya kwa nguvu zangu zote, kila nafasi ninayoipata ninaitumia kwa nguvu zangu zote, kwa sababu ninajua kwamba kuna wakati nitakuwa mzee na nitakuwa nashindwa kufanya kwa nguvu ambazo ningeweza kufanya sasa hivi, na nitakaposimama mbele ya haki nitakuwa na ujasiri wa kusimama mbele za Mungu na kusema na kuonyesha kwamba nilichokifanya ni hiki. Yeah.
Naam, nashukuru mtumishi. Ewe kijana, kama tulivyosikia, ni jukumu lako kijana kuweza kubadili mwenendo wako kutoka kwenye nia ovu kwenda kwenye mtazamo mpya wa maadili mema ili kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hebu ndio tumwambie ndugu yetu, kama kipindi hichi kinaenda kuishia, ni nyimbo gani vijana waweze kuweza kusikiliza au nyimbo pendwa ambayo unaipenda?
Nina nyimbo ninazozipenda ni nyingi, lakini huwa napenda sana kusikiliza nyimbo za Dr. Ipyana, za Essence of Worship. Pia kuna mchungaji wangu aliyekuwa ananichunga wakati niko masomoni Dar es Salaam, anaitwa Pastor Nsia. Pia huwa anatoa nyimbo nyingi sana mtandaoni na huwa zinanibariki sana na huwa zinaniinua sana kwenye imani kumtegemea Mungu.